Ulali vile vitu vya ajabu ajabu.
Yaani humo ndani ukishalala,
Mm.
ile hali unayokutana nayo
Mm.
haijawahi nitokea katika maisha yangu.
Hali gani?
Yaani unaweza kuwa umelala
Mm.
ghafla ukasikia kama mtu kapiga labda jiwe zito kwenye bati,
Mm.
ukalisikia wewe peke yako, wengine wasisikie. Kwa hiyo ninashtuka,
Okay. Mm.
umeamka, umekaa, umeamka, umekaa, unasikilizia, unashangaa mtoto analia, sauti kabisa ya mtoto analia,
Mm. Mtoto. Ya moto. Mhm.
mtoto analia, sauti ile ninaisikiliza, lakini ikifika asubuhi, wakati huo niko na mke, mke ninaye nyumbani, lakini asubuhi nikimuuliza, yeye anasema sisikii, hajasikia kitu.
Mm. Yupo? Mhm. Mm. Hajasikia kitu. Mhm.
Hata kishindo cha jiwe limeanguka, anasema mimi sijasikia kitu.
Mm.
Hapa nafanyaje?
Mm.
Hapa kuna vitu vinanifuatilia, sina namna.
Mm. Mhm.
Nimejitahidi kwa labda kujitahidi kwa hali na mali, ikawa haiwezekani.
Mm.
Na hiyo kitu mimi nikuta ukubwani, lakini kipindi mimi nikiwa mdogo,
Mm.
umri wangu nikiwa mtoto mdogo, kitu chochote ambacho yani nikiwa nimelala usiku, kitokee kitu cha aina yote ambacho kimeingia sehemu ambapo nipo mimi, kitanitesa tu kunikosesha usingizi, lazima niamke.
Mm. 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 Okay.
Na ile hali ikipotea ninarudi kulala.
Sawa sawa.
Lakini hii iliyonikuta wakati wa haya mambo nilikuwa nimeyafanya ilikuwa ni nzito, nzito sana.
Mm. Nzito zaidi. Mhm.
Ile hali mimi nilishindwa kuivumilia.
Mm. Mhm.
Baadaye nikamkumbuka huyo dada ambaye alisema kwamba hili tatizo hata kakangu limewahi mpata.
Mm. Mhm.
Tumepoteza naye, nitampata wapi?
Eh.
Ikawa bahati nzuri namba yake ya simu nilikuwa nayo.
Mm.
Nikampigia simu. Kumpigia simu akaniambia kwamba ipo Kinondoni.
Mm.
Ikabidi mimi nipande gari moja kwa moja mpaka Kinondoni, kutoka Mbezi mpaka Kinondoni.
Ehe.
Kufika Kinondoni nikamtafuta nikampata.
Mm.
Nikamuomba yule dada,
Mm. Mhm.
naomba nielekeze nini nifanye kwa haya yanayonikuta.
Mm. Mm.
Maana nilimueleza kwa juu juu.
Eh.
Akasema kuna mtumishi mmoja wa Mungu yuko vizuri sana, hili swala lako ni dogo sana.
Mm. Mhm.
Yuko wapi? Akanielekeza sehemu ambako naweza kumpata.
Mm.
Sikuchelewa, nilianza safari moja kwa moja mpaka sehemu iliyoelekezwa.
Mm. Mhm. Alikuelekeza wapi?
Ilikuwa ni Temeke.
Temeke.
Ndio.
Aha.
Kufika kwa yule mtumishi Temeke, nikaongea naye, nikamweleza hali halisi
Mm. Mm.
mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Akasema swala lako ni zito,
Mm.
ngoja nikae na wenzangu ili tujue tunafanya nini.
Mm.
Nikamwambia hicho, yani hii swala inatakiwa muje pale kwa ajili ya kutoa kile kitu pale.
Mm. Wapi?
Inatakiwa waje Mbezi, waje wamtoe nyoka mle dukani.
Eh. Dukani. Ulikuwa unaenda kumwangalia kipindi hiko?
Huwa siku moja moja huwa alikuwa anakwenda.
Unamkuta mkubwa.
Ni anazidi kukua tu.
Alifikia mara mwisho alifikia kiwango gani?
Ukubwa uliokuwa amefikia ni sawa na kwenye mguu wangu hapa, ila alikuwa ni mrefu.
Mm. Mkono wangu mwembamba.
Mkono huu ni mwembamba.
Kama tuweke miwili au mitatu.
Ukiunganisha miwili si mitatu.
Miwili.
Ni miwili.
Anakuwa unene huo kama hivi hivi.
Ndio.
Na ni mrefu.
Ni mrefu.
Mhm. Ambako huyo kalianza vimti mti.
Alianza ni mti kama mti.
Eh.
Yaani ni kimti ambacho nilitupia kwenye maji.
Mm. Ukiwa umechanganya na zile dawa zingine.
Nimechanganya na dawa.
Mhm.
Kwa anakuwa taratibu, anaanza kama kamnyoo fulani hivi.
Mm. Mm.
Yaani ukiangalia unaona kama kwenye maji kuna mdudu fulani ambaye anaelea.
Mhm.
Lakini mwisho wa siku hata kaa tena kwenye yale maji, anatoka anakuwa nje sasa.
Mm. Anatoka. Na kila siku unamkuta.
Sheria na kikawaida inatakiwa kila baada ya wiki mbili ndio uingie kwenye kile chumba.
Mm. Ulikuwa unafanya hivyo hata kama ulikuwa mtumii.
Mwisho kabisa baada ya kuona kwamba sasa hii ni naye lakini hanisaidii chochote, ikafika sehemu sasa hata kumlisha nikaachana nayo biashara ya kumlisha.
Mm. Ah.
Yaani zile gharama ambazo nitakiwa nimhudumie nikawa nimeshazifuta.
Mhm.
Baada ya kuzifuta ndio kama initokea sasa hayo matukio ambayo nikilala usiku mambo ninayokutana nayo ni ya ajabu.
Mm. Mm. Kufika kwa mtumishi?
Kufika kwa mtumishi wakasema kwamba, wakanipangia siku kwamba siku ya Alhamisi tutakuja, na wakataja na muda.
Mm. Mhm. Mhm.
Saa 4 asubuhi tutakuwa hapo kwako.
Mm.
Kweli Mungu alinisaidia, walifika wale watu ofisini kwangu.
Ofisini kwako.
Walikuja kwanza nyumbani ili mimi niwapeleke ofisini.
Mm. Mm. Mtumishi gani?
Yes.
Mm.
Nitemeke huyo siwezi kumweleza, ila mtumishi wa pili huyo nitamwelekeza.
Mm. Kwa nini hutaki kumtaja?
Sitaki kumtaja kwa sababu yeye alishindwa.
Kwa sababu hamna shida, sababu kipindi hiki ni uhalisia. Watu wa kiroho, wachungaji, viongozi, mashehe, manabii, mitume walioko sasa hivi ambao wana hivyo vyeo, umeelewa eh?
Ndio.
Wanazidiana karama, uwezo, na kwa sababu hata huyo alifanikiwa.
Nitamtaja mtumishi wa pili ambaye alifanikiwa.
Okay.
Ila huyo wa kwanza alishindwa.
Mm. Mm-hmm.
Alikuja akiwa na wenzie watatu.
Walivyofika nyumbani, twende taratibu.
Walipofika nyumbani,
Mm.
safari moja kwa moja kuelekea ofisini.
Mm.
Baada ya kufika kwenye ofisi nikafungua.
Mm. Mm-hmm.
Baada ya kufungua, wakati huo walipofika, kabla sikufungua, walianza maombi.
Mm. Mm-hmm.
Wakafanya maombi. Unajua Watanzania,
Mm.
ofisi yangu ilikuwa imefungwa.
Mm.
Hapo walipofika wale wakaanza maombi.
Mm.
Na wao wenzetu wanavyoomba sio kuomba kwa kujificha.
Mm.
Walianza maombi ya nguvu hapo hapo nje.
Walokole.
Haya walokole.
Mhm.
Na muda huo kama nilivyosema ilikuwa ni saa 4 asubuhi.
Wewe umeokoka? Au ni dhehebu fulani?
Yaani mimi nami ni mlokole pia.
Ni mlokole.
Ndio, nimeokoka na nampenda Bwana.
Aha, okay. Sawa.
Basi walipoanza yale maombi,
Mhm. Mm.
watu wakaanza kuja taratibu, wapita njia wakaacha safari wakaacha safari
Pembeni. Wabongo ambao hawana dogo, mambo yasiyowahusu, wakiona wanataka waangalie.
wakasimama pale.
Ehe. Maombi yalikuwa yanaashiria kitu mpaka wakasimama eh?
So wakawa wanasikiliza kwamba hapa leo kuna nini kwa haya maombi.
Mm.
Basi watu wakaanza kujaa taratibu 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 taratibu, mara watu wamejaa wengi.
Mhm.
Baadaye walipomaliza maombi wakasema sasa tuingie ndani.
Mhm.
Wakati huo mimi sio kama nimeokoka, mimi sijaokoka muda huo.
Ah, bado.
Bado sijaokoka.
Wala hata hawaja kusalisha ile sala ya toba bado.
Yaani kama ni sala za toba basi wakati huo labda nimeshasalishwa sala za toba mara tatu au mara nne, lakini napotoka kwenye hizo sala la toba mimi narudi kwenye mfumo ule ule wa nani.
Ah, ulikuwa hujaamua bado.
Yani kwamba bado sijaamua.
Okay, sawa.
Kila kunipa swala ya toba utanipa vizuri, na pale pale tumetoka kwenye maombi nitatoka pale vizuri.
Mm. Okay.
Lakini mwisho wa siku nyinyi mkishindwa na mimi narudi kwenye mfumo wangu ule ule.
Mm. Mm. Okay, sawa.
Basi mwisho wa siku wakasema fungua mlango.
Mhm. Mhm.
Nikafungua mlango.
Mm.
Nilipofunguliwa mlango yakaanza tena maombi.
Mm. Yule yupo kwenye kachumba kake
Nikishafungua ule mlango lazima nifungue tena mlango wa pili ambako ndio nikoenda kumuhifadhi.
au anaanza kuonekana? Okay, sawa. Mhm.
Mlango wa kwanza ulipofunguliwa wakaingia sasa kwenye mapokezi sasa hapo, kabla tujaingia kwenye chumba cha pili.
Mm. Eh. Mhm.
Wakafanya maombi, watu wanazidi kujaa nje.
Mm.
Wakafungua mlango wa pili.
Mm.
Nilipofungua mimi mlango wa ndio ambako mzee wa kazi yupo.
Ambako ndo mzee wa kazi yupo.
Nilipofungua ule mlango, yule akatoka, kutoka wale wakakimbia.
Akatoka. Akatoka.
Akatoka akaja hii sehemu ya kwanza walipokuwa wanafanyia maombi.
Aha.
Wale wakakimbia.
Eh.
Mimi nikamwambia msikimbie au mimi.
Eh.
Wakawa nje huko wanazidi kukemea. Kila nikiwaita mimi niko ndani.
Wanakemea kwa mbali.
Sasa hapo ndo watu wakajaa zaidi. Kwa sababu baadhi ya watu waliona
Ah. Waliona kama ni nyoka.
kwamba pale pana nyoka.
Mhm.
Na ile ndio kwa mimi imeniharibia. Kwa sababu wangefanikiwa pale kimya kimya kwangu mimi isingekuwa shida.
Ah, okay. Kimya kimya. Mm. Mhm.
Lakini paonekana kwamba pale pana nyoka, afu na hao wako nje.
Eh.
Mimi niko ndani, mimi siogopi, wao wako nje.
Eh. Eh.
Kila nikiwaita wakasema, baadaye wakaniita.
Mm.
Nikafunga mlango huo wa nje, ule wa kwanza sasa.
Mm. Mm.
Nilipofunga nikawafuata.
Mhm.
Ndio nikavutwa pembeni. Ndugu wewe, hii kitu hapa ni hatari. Sasa ngoja tukaongeze nguvu.
Mm.
Tutarudi kesho.
Mm.
Wakaenda moja kwa moja. Kila ukipiga simu tuko kwenye maombi tutakuja.
Eh.
Kila ukipiga simu tuko kwenye maombi tutakuja. Tuko kwenye maombi tutakuja.
Hiyo ndo sababu inakufanya usimtaje jina.
Basi hali kwangu mimi ikawa mbaya zaidi.
Eh. Sasa Alivyokuwa sebleni pale, yani ni room moja, ulikuwa umemtengenezea tu ka room kake kidogo.
Ndio.
Room moja ile umetengeneza chumba kadogo kwa ajili ya kwake.
Nimetengeneza chumba kwa ajili ya kwake yeye.
Lakini akatoka akawa yuko hapa.
Ndio. Nilimrudisha baadaye kule ndani.
Unamshika tu vizuri.
Yaani nilipofungua ule mlango, kwa sababu ule mlango wakati yeye anatoka ukajifunga.
Mm.
Mpaka wale wachungaji wameondoka, mimi sikumrudisha siku ile.
Mm.
Siku ya pili nilikwenda nilifungua ule mlango nikamrudisha akaingia ndani.
Mm. Wananchi walioona.
Hapo ndilikuwa tatizo kwa wananchi.
Mhm.
Ina maana sasa nikawa nakwenda kule kwa kuvizia.
Mhm.
Lakini kila utapofungua mlango watu wamejaa.
Wanakuja.
Watu wamejaa.
Unawaita au inakuwaje?
Ni kama vile watu wanakuwa makini na wewe.
Eh.
Unaposogea tu lile eneo watu wameshajaa.
Eh. Ehe.
Kwa sababu wana uhakika na kitu kilichopo pale.
Walikiona.
Walikiona.
Wanataka uone unamtoa inakuwaje?
Na kilichosaidia ni kwamba ofisi ile ilikuwa ni frame ambayo ilikuwa na vyumba vitatu.
Mm. Mm. Mhm.
Vyumba vitatu vile vyote nilikuwa nimevichukua mimi.
Mm.
Kungekuwa kuna mtu mwingine ambaye ana chumba amechukua sehemu nyingine, ingeniletea tatizo moja kubwa sana.
Ah. Mm. Sawa, kweli kabisa.
Ingeniletea tatizo.
Mm.
Lakini kwa sababu nilikuwa nimezichukua frame zote mimi, ikawa ile sasa hapo swala ni la mtu mwenye nyumba tu, labda mwenye nyumba ndio aongee na mimi kwamba inakuwaje.
Mm. Mm. Yeah.
Nayo inakuwa ni ngumu kwa sababu amenipangisha.
Mhm.
Basi hali ilipozidi kuwa mbaya, nikaona hapa sasa nafanyaje?
Mm.
Siku moja nikapata wazo moja.
Mm.
Kuna kaka moja nikampigia simu.
Mm.
Yeye ni mlokole wa siku nyingi, ninamfahamu.
Mhm. Mhm.
Kaomba nikamwelekeza hali halisi jinsi ilivyo kuwa.
Yeah. Yeah. Mhm.
Ndugu, kuna swala liko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nilijiingiza kwenye mambo ambayo sasa yamenizidia uwezo.
Mm.
Ninaomba msaada wako.
Mhm.
Tafuta mtumishi mwenye nguvu.
Mm. Mm.
Akasema, mbona hiyo kazi ndogo?
Mhm.
Nikamwambia kazi ndogo kuna wengine wameshindwa hapa, unasema kazi ndogo.
Mm.
Akasema hiyo ni kazi ndogo sana.
Mm. Mhm.
Nikamwambia
Mm. Kamwambia
ninaomba basi msaada nipate mtu mwingine mwenye nguvu.
mwenye nguvu. Eh.
Akasema haina shida.
Mhm.
Nikapewa namba za mtumishi mwingine ambaye ana kanisa lipo Manzese.
Eh. Manzese.
Liko Manzese.
Ambaye huyu umesema utamtaja.
Unahitaji nimtaje au nimwache?
Ah, mtaje. Kwa sababu si aliweza, yeye aliweza.
Yeye aliweza, anaitwa Kaisi.
Ah, jina nani? Mtumishi Kaisi.
Apostle Kaisi.
Apostle Kaisi. Mhm.
Yeye alifanikiwa.
Mm.
Nilipopewa namba za ule mtu mtumishi,
Mm. Mm.
akaniambia niende sehemu ambapo lipo hilo kanisa lake.
Mm.
Moja kwa moja mpaka eneo la pale.
Mhm.
Kwa maelekezo nikafika. Baada ya kufika, prosesi zikaanza za maombi
Mm. Mhm. Kwake.
pale pale kanisani.
Mhm.
Nikafanyika maombi kwa sababu wakati ninaambiwa niende nilipangiwa siku ilikuwa ni siku ya pili.
Mm.
Na wakati huo napewa namba, yule aliyenipa namba alimueleza.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo maana alimueleza mpaka yale aliyotokea wale wengine. Kwa hiyo mimi wakati nakwenda, cha kwanza ilifikia pale, ilifikia kwenye maombi.
Okay. Ah, sawa.
Wakanipa siku tatu.
Mhm.
Baada ya siku tatu tunakuja.
Mm. Mhm.
Kweli ilikuwa vile. Nilipotoka mimi kule, nilipotoka kwenye maombi, niliporudi nyumbani,
Mm. Mm.
kama vile nimechochea.
Mhm.
Hali ilikuwa, unajua kukosa usingizi, unaingia kulala.
Mm.
Kwanza nikawa nalala kwa kuchelewa.
Mhm.
Na bado ule muda ambao sasa nikikutwa na usingizi, mshtuko unaopata silali tena mpaka asubuhi.
Mm.
Kwa hiyo ninalala tu kama nimeegesha.
Mhm. Mm. Mhm.
Siku ya tatu ilipofika,
Mm.
nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Walipofika wale watu, nikawapeleka eneo la tukio.
Mm. Mhm.
Wao walikuwa kidogo ni wengi tofauti na wale walikuja watatu.
Okay.
Walikuja ni wengi mpaka eneo la tukio.
Eh. Nani? Mhm.
Kufika eneo la tukio,
Mm.
utaratibu ukaanza.
Mm.
Wao hawakuhangaika sana, kwa sababu ndani ya zile siku tatu waliingia kwenye kufunga.
Walifunga.
Walifunga.
Mm.
Kwa walipokuwa wanakuja huku wakiwa bado wako kwenye mfungo, wale ndio walifanikiwa.
Mm. Mhm.
Baada ya kufika pale, maombi, maombi, fungua, fungua.
Mm.
Tena hata hakutoka yule.
Mm.
Alienda mle mle tu ndani, kabidi awekwe kwenye mfuko.
Nani alimkamata?
Mimi ndio nilimshika na mchungaji.
Mhm.
Akakamatwa, akawekwa kwenye mfuko.
Mm. Mm.
Kama kawaida yao watu wakujaa.
Hawakuja.
Yani tangu wanafika tu wale watu wakajaa pale.
Mm. Okay. Mhm.
Wakaona ndio tunatoka naye sasa.
Mm. Mhm.
Kutoka naye pale anahangaika sasa kwenye mfuko.
Yeah.
Watu wakaanza pale makelele. Lakini wao wakazidi huku wanaomba, huku wanaomba.
Mm. Mm.
Baadaye
Mm.
tukawa tumechukua usafiri wa kukodi ndani ya gari moja kwa moja mpaka kanisani.
Mhm. Mm. Mhm. Mlienda naye kanisani?
Kufika kanisa moja kwa moja mpaka sehemu ya ibada kanisani.
Aha.
Tulipofika kanisani ilikuwa ni siku ya ibada.
Mhm.
Kwa ibada ya kufika pale,
Mm.
watu wa pale siku hiyo kanisa lilijaa mpaka yale maeneo sasa ikawa kanisa dogo.
Mm. Watu mpaka majirani wasiosali na wenyewe wakaja.
Watu wengi sana, kuna wasiosali na wanaosali.
Eh.
Picha zikaanza kupigwa.
Mavideo. Eh.
Lakini
2000 na ngapi hiyo?
2012
2012.
kama 2012, 2011,
11. Okay.
kama sio 11 basi ni 12.
Mhm.
Baada ya hapo
Kanisani ilikuwaje? Alipofika nini kiliendelea?
alipofika kanisani, maombi alipo kwanza moja kwa moja alifika akawekwa pale mbele
Kilifanyika nini? Eh. Mm. Mbele ya kanisa.
madhabahuni pale, maombi yakaanza.
Madhabahuni.
Ni maombi, siku ilikuwa ni siku ya maombi tu.
Alikuwa ametulia.
Alitulia, alikuwa mpole kabisa.
Mmemfungua yuko ndani ya mfuko.
Alifunguliwa, alitolewa kwenye mfuko akawa, lakini katulia.
Akawa yuko katulia. Eh. Aha.
Ikachukuliwa plastiki, kwa sababu hatukubeba ile peke yake, nilibeba na dawa zote, sikuacha kitu hata kimoja.
Mm. Okay. Mm.
Vitu vyote nilivibeba na vyote vilikwenda kanisani.
Mm. Mhm.
Wakati na vipeleka vile vitu vyote kanisani na maelezo yote ya jinsi nilivyokuwa, maana alisema ongea kila kitu, ilibidi mimi niongee mpaka na matumizi ya hiki kitu kiumbe jinsi kinavyokuwa,
Mm. Mhm. Ya yule nyoka.
ya yule nyoka, namna ya kumtunza, namna ya, nilieleza yote na yakiwa yameandikwa kwenye karatasi, kwa sababu ni muongozo wake ni mrefu, huwezi ukayaongea tu mtu akayashika, lazima uandike
Karatasi. Aha. Mm. Mpaka faida zake wakishakuwa vile.
kila kitu, yani maelezo yote hapo kwenye karatasi, na mpaka na hiyo dawa nyingine ambayo nikiamua kutengeneza mwingine mti wake ni huu.
Mhm. Unaangalia? Mhm. Eh. Ah, okay.
Kwa hiyo vyote nikavipeleka pale.
Mhm.
Basi
Mm.
mwisho kabisa wa maombi vikachukuliwa vile vitu
Mm. Mm.
vikawekwa. Kulikuwa kuna eneo wameliandaa ndani ya kanisa, kuna sehemu ilikuwa imepigwa imejengewa ni kwamba vitu visionekane, vikawekwa kwa ndani vitu vyote mle, vitu vyote, nyoka na madawa, vitu vyote vikawekwa pale.
Mm. Mm. Na nyoka au hizo dawa. Eh.
Maombi yakaendelea.
Mhm.
Yalipokuwa yanaendelea maombi, ikafika muda tukaacha pale baadhi ya watu, muda wakawa wa ibada umeisha, tukaacha pale baadhi ya waumini, si wengine tukawa tumetawanyika,
Mm. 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 Mm.
lakini havikuchomwa moto, havikuchomwa moto.
Havikuchomwa. Mhm.
Mimi nikawa muumini wa pale, nikaanza kusali.
Mm.
Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, nne, wa tano,
Mm.
nikapewa ushauri.
Mm. Nyoka yupo?
Sijui kwamba nyoka yupo, lakini wakati alipokuwa amewekwa pale nilikuwa nimejua amewekwa hapa, kwamba sasa nini kinachoendelea, mimi sio kazi yangu tena huko.
Eh. Ah, okay.
Kwa hiyo mimi hiyo kazi nilikuwa nimeachia kanisa.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nimepewa ushauri, maana nilieleza kwamba wake niliokuwa nao japo siishi nao, lakini huduma ni juu yangu.
Mm. Mm. Mm.
Akasema inatakiwa hivyo vikane, uwe na mke huyu mmoja.
Mm. Mmoja. Mm.
Basi kabidi kabla ya kukana nitakiwa wale watu taarifa.
Mm. Wale wengine.
Wanawake wote inabidi taarifa.
Mm.
Na taarifa sio utoe taarifa wewe, ni kwamba hata kama nimepiga simu,
Mm. Mm.
unapotamka kuwepo na ushahidi ambao unapomueleza mtu kwamba ndugu iko hivi na hivi, yeye nieleza ukweli, sio ile ya kwanza kuficha ficha kwamba sasa ni basi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Ina maana unaposema basi hakuna tena mambo ya kwanza kurudiana.
Yeah.
Hizo process kwamba watoto inakuwaje, hizo ni process zingine.
Mhm.
Basi ile swala mimi nilikuwa nimelimaliza.
Mm.
Baada ya kukamilisha utaratibu wote, ikabidi niingie sasa kwenye process ya ndoa.
Mm. Mhm. Mhm.
Tukaingia kwenye utaratibu wa ndoa.
Mm.
Utaratibu wa ndoa, lakini ndoa ikaonekana kwamba ndoa itakwenda kufanyikia Mbeya.
Aha.
Kwa hiyo vikao kule, utaratibu ukaanza.
Mm.
Ikaanza kutangazwa ndoa mara ya kwanza. Ndoa inatangazwa mwezi mmoja.
Mmoja. Mm.
Ikaanza juma la kwanza.
Mm.
Mwezi mmoja, sio wiki tatu, ile ya mwisho inakuwa ni ndoa.
Sifahamu taratibu.
Nahisi kama ilikuwa ni wiki tatu, wiki ya mwisho ile ni ndoa.
Okay.
Kamati zikaanza.
Mm.
Kila kitu kikaendelea vizuri.
Mhm.
Process zile za ndoa.
Mm.
Mimi nikiwa bado ninaendelea nikiwa pale kwenye lile kanisa.
Mm.
Maisha yakawa wakati huo kidogo maisha yamebadilika.
Mhm.
Hata mfumo wa kazi nilikuwa nafanya sasa zikawa zinakuja kwa wingi ya kazi niliyokuwa nimesomea, ambayo mara nyingi nilikuwa siifanyi, mimi naingia kwenye kazi zingine.
Mm. Yeah. Yeah.
Zile zikafunguka, nikaanza kupata kazi.
Mm.
Nikawa napigiwa simu natoka hapa na kuna mtu mmoja alinipigia simu.
Mm.
Huyu mtu ni kwamba alikuwa ananifahamu zamani kwamba mimi ni fundi.
Mm.
Nilishawahi mfanyia kazi nikiwa naishi Mwanza Geita.
Mm.
Siku moja nilikuja kupigiwa simu na yule mtu ananiambia kwamba niende nikafanye wiring Kenya.
Mm. Mm. Mhm.
Niliona kama ni muujiza.
Mm.
Na nilitoka hapa nikaenda Kenya kwenda kufanya wiring.
Mm.
Baada ya hapo nikaja nikapata tena kazi Uganda.
Mm.
Yaani napata kazi sasa, zimeanza kazi zina nje kwa sababu yale maombi.
Mm.
Maisha mimi yakabadilika.
Mhm.
Nikawa muumini wa pale.
Mm.
Huku process za ndoa zinaendelea.
Mhm.
Lakini kuna kitu ambacho kilikuja kutokea mbele ya safari.
Mm.
Nikiwa imebaki wiki moja,
Mm.
mimi siku ya ndoa imebaki wiki moja.
Mm.
Siku hiyo ilikuwa ni asubuhi kwanza.
Mhm.
Lengo langu mimi nilikuwa nimepiga hesabu zitakapokuwa zimebaki siku mbili au tatu ndio nianze safari kuelekea Mbeya, kwa sababu mambo yalikuwa yanakwenda vizuri, mambo yote yanakwenda ni kwenye simu.
Yeah. Yeah.
Sio mpaka wewe uwepo eneo la tukio.
Yeah, sawa.
Mambo yote ni simu.
Aha.
Ikiwa imebaki wiki moja, siku moja asubuhi nilipokuwa
Mm. Mm.
nimeamka nataka kufungua mlango, nilipigwa kama na kitu kizito kichwani.
Mm. Kitu kizito.
Mfumo kitu kizito, lakini mfumo wake ulikuwa kama ni upepo.
Mm.
Upepo ule wakati nafungua mlango ile asubuhi ulinipiga, nilikwenda mpaka chini.
Mm. Mhm. Ukadondoka.
Nilidondoka chini.
Mhm.
Wakati naanguka, mke akashtuka, kitu gani kimekukuta?
Mm. Mm.
Nikamwambia hata mimi sielewi. Yaani kama mtu amenipiga ngumi, lakini ni upepo ulinipiga.
Mhm. Mm.
Nilipokwenda chini, nikaamka chini sasa kama vile mtu mwenye kuchanganyikiwa fulani, yani ile unaita mawenge.
Mm. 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 Mm.
Maana kichwa nipiga sifahamu.
Yeah.
Tukawa tunaongea na mke kwamba nini kimekukuta?
Mhm.
Nikamwambia hata mimi sifahamu.
Yeah.
Niko pale chini, simu yangu ikaita.
Mm.
Kuja kuangalia, mchungaji ananipigia simu.
Mchungaji. Mhm.
Ananiambia leo
Mm.
fanya juu chini uje kanisani jioni.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Jitahidi, fanya juu chini, hata kama utakuwa una kazi za aina yoyote.
Mm.
Ilikuwa ni siku ya ibada, lakini alikuwa ananihimiza kwamba ninaweza siku zingine unaweza kawa siku ya ibada, lakini wewe upo umepata kazi labda hata nje ya hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwanza kitu cha kwanza aliuliza upo Dar es Salaam? Nikamwambia nipo Dar es Salaam.
Mm.
Akasema fanya juu chini leo uje ibadani.
Mm. Mm.
Tena fika mapema, fika pale saa 9.
Mm.
Simu inapoita utambue ndio nilikuwa nimeinuka mimi kutoka kuanguka, na yeye simu yake ndio ikaita.
Mm. Okay. Yeah.
Tumekaa sasa tunawaza, nimetoka kupigiwa simu, alafu tukio lile nikuta la ajabu.
Mm.
Tukio lile hata asingepiga simu mimi ningepiga.
Mm. Lazima ungemtaarifu.
Lazima ningepiga kwa sababu kwa kitu kilichonikuta ningempa taarifa.
Yeah. Mhm.
Basi tukaona hii itakuwa ni heri.
Mm.
Nikawa siku hiyo kweli pale sikutoka nyumbani.
Mm.
Nikawa tuna shughuli ndogo ndogo za pale nyumbani.
Mm.
Ilipofika saa 7 na madakika,
Mm.
hali yangu mimi ikabadilika.
Mm.
Yaani nikawa mtu ambaye ninachokifanya sitambui, yani kuna hali fulani vile change.
Mm. Mhm.
Wakati hali na change, sasa nikawa nasimuliwa na mke sasa.
Mm.
Wakati hali na change nikawa siko katika mfumo wa kujitambua. Tukatoka hiyo sikutoka hiyo saa 7 hali imechange.
Mm.
Mke akaona hapa itakuwa si vema.
Mhm.
Hapa ni kuwahi kanisani kabla ya mambo yote.
Aha.
Kwa hiyo tumetoka nyumbani mida kama ya saa 8 na madakika kasoro,
Mm. Yeah.
tukawa tunaelekea kanisani.
Mhm.
Tupokuwa kwenye gari,
Yeah.
nilipokuwa naingia kwenye gari
Mm.
daladala sasa hiyo naingia kwenye gari kwa ajili ya kwenda ibadani.
Yeah.
Ilitokea, yani nilipoingia kwenye gari kuna kitu kama ya visa limepasuka ndani ya gari.
Yeah.
Ilitokea harufu moja nzito sana.
Mm. Kali.
Ni harufu kali.
Mm.
Yani gari nzima watu wote waliweka nani mikononi mwao.
Mm. Mhm.
Mimi mwenyewe ile harufu japo kwa nilikuwa niko kwenye hali fulani ya utofauti, lakini mimi ile harufu niliisikia.
Uliisikia.
Niliisikia.
Mhm.
Basi watu wakafungua madirisha.
Mm. Mhm.
Yani japo kwa madirisha yalikuwa wazi, lakini mtu anafungua zaidi.
Mm. Yeah.
Lakini ule gari ilipoanza kuondoka ule upepo, harufu ile ikaanza kupungua taratibu taratibu taratibu, mwisho ikapotea.
Yeah, yeah. Mm.
Tunaanza kuitafuta Ubungo.
Mm.
Mama mmoja tuko ndani ya gari
Mm.
akapandisha kama unasema mashetani.
Eh.
Alipiga kelele, alikuwa siti ya nyuma, alipiga kelele kama vile mtu ana mashetani.
Mm. Mm.
Akawa analalamika kama ana mashetani.
Mm.
Baadaye kutuliza tuliza akawa ameacha.
Mhm.
Safari moja moja mpaka kanisani.
Mm.
Baada ya kufika kanisani, tulifika kwa wakati ambao tulikuwa tumewahi sana, lakini mchungaji alikuwa yupo pale.
Mm. Mhm.
Tumekaa pale tukiongea maneno hapa na pale, hakueleza chochote.
Mm. Mm.
Waumini baadaye imefika muda wa ibada, ikatangazwa.
Mhm.
Jamani, mwisho wa ibada asitoke mtu yeyote ndani kanisani.
Mm. Mm.
Baada ya kumaliza ibada asitoke mtu yeyote hapa kanisani.
Yoyote. Mm.
Watu sawa sawa. Hata mimi nilimsikia.
Mhm.
Simu yangu mimi nilikuwa nimeizima, nimeiweka kwenye pochi ya mke wangu.
Yeah.
Alafu nauli, pesa niliyokuwa nayo, nauli na pesa ya matumizi vilikuwa kwenye mkoba wa mke wangu.
Mm. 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 Mhm.
Mimi sikuwa na chochote mfukoni.
Mm.
Wakati ibada inaendelea,
Mm.
imekwenda ibada vizuri, na siku hiyo ibada ilikuwa ni nzuri sana mpaka mwisho.
Mhm.
Baada ya kufika mwisho wa ibada, tumeambiwa kwamba asitoke mtu kanisani baada ya ibada.
Mm. Kanisani baada ya ibada. Mhm.
Tukiwa pale, mimi nikamwaga mke, ibada imeisha sasa, kwamba hapa sitoke mtu.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwaga mke kwamba ngoja niende uani, narudi sasa hivi.
Mm. Mm.
Akasema sawa.
Mm.
Kwa nikatoka. Baada ya kufika mlangoni, vipi? Nikamwambia naingia uani afu narudi sasa hivi. Wakasema haina shida.
Mhm.
Nipoingia chooni
Mm.
sikuelewa kilichoendelea.
Mm. Mhm.
Sikugundua kilichoendelea zaidi ya kuona niko Ubungo
Mm.
stendi ya mkoa.
Stendi mkoa.
Ubungo stendi ya mkoa.
Mhm.
Napata fahamu niko Ubungo stendi ya mkoa.
Mm.
Napata fahamu kichwani kwangu kwamba hivi niko wapi?
Mhm.
Niko Ubungo stendi ya mkoa.
Mhm.
Nikashtuka.
Mm.
Mimi si nilikuwa kanisani?
Mm. Mhm.
Kwa mara ya mwisho nakumbuka wakati nimeingia chooni.
Mm.
Baada ya kuingia chooni ndio niko Ubungo stendi ya mkoa.
Mm.
Kwa nikawa nakumbuka tukio lile wakati naingia chooni.
Aha. Katikati hapo hukumbuki.
Katikati hapa sikumbuki, ila nakumbuka sasa niko Ubungo stendi ya mkoa.
Mm. Mhm.
Kasema da, hapa nafanyaje?
Mm.
Nikirudi kanisani Nikifika pale nikiwakosa, kama watakuwa wameshaondoka, labda ile mwisho wa ibada kwamba kulikuwa kuna tangazo lolote jambo la muhimu litangaziwe kwa watu wote, alafu watu watawanyike.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Nauli, yani pesa ambayo nilikuwa nayo sina chochote, viko kwa mke.
Mm.
Kwa nikirudi kule tukipishana naye itakuwa kazi mara mbili.
Mm. Kurudi nyumbani.
Itakuwa kazi mara mbili kurudi nyumbani.
Mhm.
Na hapa siwezi kumsubiri sababu atapanda gari la moja kwa moja kuelekea Mbezi.
Mm. Yeah.
Nifanya nini?
Mm.
Nikakumbuka pale Ubungo palikuwa kuna mdogo wangu alikuwa na baa yake.
Mm. Mm.
Nikasema huyu ngoja niende hapa akanipe nauli.
Mm.
Nikatoka pale, ilikuwa Ubungo Maziwa.
Mm.
Nikatoka pale natembea taratibu. Tayari ni giza.
Mhm.
Inakwenda mida ya saa 1 kama na madakika.
Saa 1 na dakika. Na kanisani ilikuwa saa ngapi wakati unaenda chooni?
Saa 1 na tunatoka pale ilikuwa ni saa 12.
Ah, wakati wewe unaaga. Ngoja niingie chooni mara moja. Ilikuwa ni kama kwenye saa ngapi?
Ilikuwa ni saa 12 kama na madakika.
12?
Na madakika.
Mhm.
Kwa hiyo tukio lilikuwa limetokea hapa ni kama saa 1.
Mm.
Mimi saa 1 sikujijua niko wapi.
Mhm. Yeah.
Lisaa moja hapa sikujua mimi nipo wapi.
Yeah.
Ila nilikuja kushtuka niko Ubungo.
Mhm.
Nilipofika kwa yule mdogo wangu
Mm.
nilimkuta yuko nje ya ile baa yake.
Mm.
Akasema haina shida, unahitaji nauli tu.
Mm.
Akaingia ingie ndani kwenda kunichukulia nauli, yani aende kwa yule accountant.
Mm. Mm.
Alipokuwa anakwenda kwa accountant, mimi huku nikaondoka.
Mm. Mhm.
Nilipokuwa nimesimama pale nikaondoka.
Mhm.
Wakati naondoka pale nilijijua kwamba mimi naondoka.
Mm.
Naenda wapi sijijui.
Mm.
Nakuja kushtuka niko Riverside.
Mhm.
Stand ya Riverside ya daladala zinazokwenda Mbezi.
Mm. Mm.
Niko stand ya Riverside upande wa daladala zinazokwenda Mbezi.
Okay.
Nilikuwa kwa mdogo wangu anipe nauli nielekee nyumbani.
Mm. Mm.
Kilichonileta hapa stendi ni nini?
Mhm.
Nikawa na maswali mengi ambayo majibu sipati.
Ukumbuke. Yeah. Mhm.
Likaja wazo.
Mm.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia,
Now it's me once again, don't pretend, tell a friend that it's him, the light-skinned Dominican. Let's begin to different
juhudi harufu yake inanipa matumaini.
when it's proven. Algie, my style original, keeping the flow, never spitting the same syllable.
Asante kwa kunipa nguvu.
Far from a miracle.
Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.